Naam, karibu mzee.
Shukran sana. Sasa kama nilivyokuelezea maongezi yetu yale tuliongea kwa simu muda mwingine, mimi naitwa Mzee Yahya na huyu ni kijana yangu anaitwa Zudin.
Ndio. Naam. Mashaallah.
Alhamdulillah, kijana wangu amesoma dini, amesoma shule ya msingi hadi university.
Mashaallah. Kuna kazi huyo?
Sasa nashukuru ana kufanya kazi benki, yeye ni karani wa benki.
Mashaallah. Mashaallah.
Tumekuja hapa kuleta posa.
Naam.
Kijana wangu kuna binti amempenda hapa anaitwa Nasra, akasema tuje binti yako manake ndio hivyo amesema anataka tuwe wakwe zenu.
Mashaallah. Nasra binti yako sio? Naam. Mashaallah.
Kwa hivyo ndio tumekuja hapa tuje tujulikane na tuone kama tunaweza kukubalika kwa hilo.
Khair inshallah, labda mashallah umezungumza vizuri na kijana pia anaonekana ni kijana mzuri.
Naam. Ndio.
Yaani shakli yake pia nakwambia ni mtu mashallah Muislamu.
Mashallah.
Labda atakuuliza tu swali.
Naam.
Nyinyi kabisa nyumbani wapi?
Sisi tunatoka Ukambani.
Ukambani.
Sisi ni Waislamu lakini Wakamba.
Ndio. Wakamba.
Mimi jina la Kikamba naitwa Mzee Musyoka, Yahya Musyoka.
Msio.
Kwa hivyo ni Wakamba lakini Waislamu.
Waislamu.
Naam.
Sisi kusema kweli tunataka stara ya mtoto wetu, lakini kwa Wakamba watatusamea. Wakamba.
Lakini beredhuli, mlevi, drug dealer ambaye kwamba ni kabila yako, akam ya most welcome, wampe kwa sababu ni kabila yangu. Kabila yako hata ibilisi wampe.
Wakamba sisi kama Waarabu hatukubali Wakamba.
Lakini sisi Waislamu kwa sababu,
Wakubali Uislamu unakubali, lakini sisi kama Waarabu hatukubali Wakamba. Sisi bora hata kama ni Mwarabu mlevi, lakini ni katika jinsia yetu. Kama si katika jinsia yetu haiwezekani. Ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu kabisa. Tachekwa mimi. Mtoto wa Mwarabu shekh, malora Mkamba.
lakini alhamdulillah sote Waislamu ndugu yangu.
Bana, tutachekwa, itakuwa ni aibu, itakuwa sina sura mimi. Mishike vya. Ha? Hiyo haiwezekani kabisa. Kabisa, kabisa, kabisa mzee hapo utanisamehe. Bana, tutachekwa, itakuwa ni aibu, itakuwa sina sura mimi. Mishike vya.
Kwa hivyo tutakosa bibi kwa
Mwarabu si masala kukosa, yani hapa wewe sema hakuna. Hakuna mtu sana anaitwa Nasra. Kijana, sahau. Sahau kabisa.
sawa basi Mzee Abdul Sheikh, sisi hatuna mengi lilikuwa limetuleta ni hayo, lakini madam mmesema kwa sababu ya kikabila tuwezi kupata bibi, sawa, shukrani sana bwana, wacha sisi tuondoke.
Karibuni, karibuni. Karibuni, karibuni sana, karibuni. Au kabila sisi kama Waarabu.
Mwenyezi Mungu atajalia inshallah tutapata bibi mahali kwingine. Shukrani sana.
Sasa karibuni.
Okay, shukrani.
Mungu atakupa kheri kijana eh?
Naam, asante. Okay.
Bibi mzuri utapata huko mbele.
Ndugu yangu, upate yoyote ambaye kwamba katika karne tuko ndani yake anajigamba na kabila yake, anajigamba na nation ile ametoka, anajigamba na nchi yake, huwa jahil. Yeye ni mtu mpumbavu, ni mtu ambaye kwamba hajielewi. Ama mafundisho yetu ya Uislamu ni nini? Inna akramakum inda Allahi atqakum, bora mbele ya Allahu azza wa jalla, iwe ni kabila fulani, awe mbora mbele ya Allahu azza wa jalla ni yule ambaye kwamba ni mchaji. Tuko na mfano mkubwa sana, Abu Lahab, Abu Jahl, Waarabu shekhe original, si hao Waarabu wengine wa kujibandika bandika Waarabu na usharifu ambao kwamba hamna, wale ni original ukoo Makuraishi wenyewe Makka, lakini wako wapi? Wanalaana mpaka yaumul qiyama. Ndugu zangu Waislamu, Bilal mtu anatoka Habash, mtu anaonekana dhulli.